Everybody sing that shit.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea.
Yes bwana, kama tunavyotambua kabisa kwamba mtu mzima Diamond Platnumz anaendelea na swala lake zima la shows ambazo amekuwa akifanya. Sasa hivi anaendelea na international tours, na kama tunavyokumbuka kabisa wiki mbili zilizopita alikuwa Guinea, na kwa sasa naweza nikasema ratiba inasomeka Marekani. Bwana Diamond Platnumz ameendelea na moja kwa moja alikuwa ameweka ratiba yake ambayo kila mmoja aliiona. Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri pia vile vile mdau mkubwa kabisa wa mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini show yake ya Marekani ni tarehe 29 Februari. Bwana, lakini swala kubwa ni kutokana na heshima ambayo amepata mtu mzima Diamond Platnumz Abdul Nasibu huko nchini Marekani. Na kama unavyoona pichani, hiyo ndiyo heshima kubwa ambayo anaendelea kupewa mtu mzima. Na kama mnavyoona jengo hilo likiwa limebandikwa bonge moja la bango linalosomeka hivyo na Diamond Platnumz Februari 2029. Mambo mengine mimi naweza nikasema we mwenyewe unaona, sina habari ya kusema kwamba ni kudanganye kwa kuwa unaona vyema kabisa. Bwana Mondi amekuwa akifanya unyama pale ambapo anakuwa nje ya mipaka ya Tanzania, na light kwamba naweza nikasema kuna kauli imetoka ikisema kwamba huu mwaka umepinduka, na kuna baadhi ya watu kama wawili watatu hawaelewi kile ambacho WCB wanakifanya, lakini wao wakiwa wamekuaidia kabisa kwamba huu mwaka watakuonesha nini wanakifanya, lakini mimi mwenyewe sina doubt na kitu ambacho wanafanya watu wazima. Lakini pia vile vile hii taarifa kuhusiana na kwenda kupiga shows nchini Marekani, jana kama sikosei nilikuwa nimekuletea taarifa hapa ambayo ilikuwa ikihusiana na mtu mzima Diamond Platnumz aliposema kwamba Gere Challenge itafanyika tarehe 2 Machi ambapo atakuwa amekwisha toka nchini Marekani. Kwa hivyo unaweza ukagundua moja kwa moja mtu mzima alikuwa pia amefikisha taarifa hiyo kwamba mwezi huu atakuwa na shows nchini Marekani. Kwa hivyo unaweza ukagundua ratiba zake zinakuwa zimebana kiupande mwingine, kwa sababu baada ya kumaliza tu shows atageuka mara moja na kwa ajili ya kukamilisha lile swala la Gere Challenge ambayo nyimbo ameimba na mwanadada Tanasha Donna ambaye pia ni mzazi mwenza. Lakini najaribu tu kukuonesha kwamba tayari Januari 7 alikwisha fanya show yake huko nchini Egypt. Pia vile vile tarehe 11 Lagos Nigeria alifanya hivyo, tarehe 31 Nairobi, na hivyo naweza nikasema tarehe 7 na tarehe 8 alifanyia huko Guinea, na tarehe 15 Februari alifanya Naivasha Kenya, tarehe 22 Addis Ababa Ethiopia, na tarehe 29 USA Lagos Algeria. Na hiyo ndio itakuwa balaa zito, na kama unavyoona hapo maandalizi yameanza mapema kabisa. Lakini tarehe 6 Machi atakuwa Zurich Uswizi, tarehe 7 Machi atakuwa Copenhagen Denmark, pia vile vile tarehe 14 atakuwa Finland, tarehe 28 Machi atakuwa Dortmund Germany, tarehe 3 Aprili atakuwa Marseille Ufaransa, tarehe 18 atakuwa Abidjan Ivory Coast, tarehe 1 Juni atakuwa Antananarivo Madagascar, tarehe 6 Juni atakuwa Iceland, tarehe 7 Juni atakuwa Majunga Madagascar, tarehe 12 Juni atakuwa Ambanja Madagascar, tarehe 14 Juni atakuwa Antalaha Madagascar, tarehe 19 atakuwa Iceland pia Comoros, tarehe 20 Juni atakuwa Mayotte Iceland, lakini tarehe 4 Julai atakuwa Holland. Kwa hivyo hiyo ni short list au ya tours ambazo atazifanya mtu mzima Diamond Platnumz katika mwezi huu mpaka mwezi wa 7, lakini hiyo ni nimesema kama short list na itaendelea kwa miezi mingine kuanzia Julai mpaka Agosti, Septemba, Oktoba na Novemba, Disemba. Kwa hivyo huyo ndiye mtu mzima Diamond Platnumz. Naweza nikasema hakuna kitu cha kumpinga na hakuna mtu wa kuweza kupingana naye kutokana na kile ambacho ameendelea kuipeperusha vyema zaidi bendera yetu ya Tanzania katika masuala mazima ya burudani ya muziki. Hakuna mtu wa kupingana naye. Watu wamekuwa wakimlinganisha na Harmonize. Mimi nasema Harmonize ni bado mtoto mdogo sana kwa Abdul Nasibu, kwa sababu branding name yake amekwisha itengeneza kwa muda mrefu zaidi. Kwa hivyo kwa sasa anaendelea kuenjoy yale matunda ambayo amekuwa akiyatengeneza kwa muda mrefu zaidi. Diamond Platnumz ndio habari kubwa unapozungumzia swala zima la muziki na watu ambao wamekuja kuleta heshima ya muziki nchini Tanzania. Diamond Abdul Nasibu Ameleta heshima, lakini kuna wanamuziki walikuwepo kabla yake, lakini naweza nikasema kijana huyo alijaribu kuangalia muziki kwa jicho la pekee zaidi na akagundua ndani ya muziki kuna fursa kubwa zaidi ambayo ameifanyia kazi na sasa inaendelea kuzaa matunda. Naweza nikasema Mondi ameajiri vijana wengi zaidi kupitia muziki wake, kwa hivyo anastahili pongezi kubwa zaidi. Marekani kituo kinachofuatia cha kufanya, drop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwa wewe bado huja subscribe channel hii, ni wakati wako kufanya hivyo kwa kubonyeza maandishi yanayosomeka kama subscribe, na baada ya kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zote kwa wakati muafaka kabisa. Baki nasi Matukio Online TV ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante sana.